Serikali ikiendelea kupigana vita dhidi ya pombe haramu, onyo kali limetolewa kwa watengenezaji wa pombe hizo eneo bunge la Mwatate kwamba hatua kali zitachukuliwa iwapo dhidi yao. Haya ni kwa mujibu wa msaidizi wa kamishna Charles Wesamba. Wesamba amekemea vikali pombe hiyo kuwa mbaya kiafya kutokana na inavyotengenezwa, akisema kwamba imechangia pakubwa kurudisha maendeleo nyuma.
Waweze kuwa wasafi. Wazee wetu, msipotelee kwa pangara. Mambo ya pangara na pasha, hiyo ndiyo imeturudisha maendeleo yote nyuma, kwa sababu vijana wetu, kijana mzuri amesoma, amefika university, amefanya DFET, ako na kosi yake, lakini akiingia pangara anakuwa pangara tu, eh? Anakaa kama jina yenyewe. Na hii pombe imeturudisha nyuma sana kwa maendeleo. Tafadhali, na wewe mwenye unatengeneza pombe, kitambo wazee wetu walikuwa wanafanya pombe kwa culture ama namna gani? Walikuwa wanafanya hata tabiko, wakikunywa hiyo pombe wanachinja mbuzi wanakula. Lakini pombe ya saa hii ukiona kitu serikali inakataa, si mzuri kwa mwananchi. Mingi ya pombe ambayo tunamwaga na huyu assistant chief, na ningeomba akienda kumwaga, saidieni nyinyi kama kijiji, kwa sababu pombe mingi ni mbaya sana. Mbaya kwa nini? Ile pombe tunamwaga iko na zile nguo za mama, suruali ya mama ya ndani iko ndani ya hiyo pombe, na sio suruali ambayo imeoshwa na chiki, ni ile imefanya hiyo maneno. Ati wewe ukiamka asubuhi unaenda tu kwa yule mama Mwadime, amesha kutibu. Unajua huko kwetu, na mimi napenda kuambia watu yangu ukweli, kwa sababu tunapotea kwa kutojua. Vijana ameendesha pikipiki, amepata shilingi 500, amesema 200 nipelekee bibi yangu, 300 nibaki nayo, 100 niende kwa mama Mwadime niweze kupigia mwili yangu pole, niende kupata usingizi. Lakini kula anaenda, ile pombe anapewa ni sumu. Pombe mingi kama pasha wameweka ile dawa ya kutengeneza mikate ifure. Sasa katika bakery yule mtu ana kipimo ya kupima hiyo pasha aweke ndani, sio? Hapa ndani kuna kipimo ya kupima ndio waweke ndani. Baadaye unakutana kijana amekuwa mzuri kama huyu kijana yetu, alafu anaanza kunona ajabu ajabu. Nafikiria huyu jamaa siku hizi anakula majuu, kumbe anaenda mbinguni, anaenda kwa baba. Mwili inafura kwa sababu ya hiyo pasha. Inatengenezwa asubuhi, jioni wanakula. Hiyo kitu si mzuri kwetu kwa afya yetu. Sasa akienda nyumbani na tunalia, hakuna wapiga kura, wajumbe wetu wanatafuta. Saa hii tumeungana mkono. Saa hii ukipatikana na pasha, usitarajie mbunge atakuja kutoa MCA ama MCA. Saa hii wacha wao walipe basari ya watoto shuleni ama namna gani? Lakini wewe tukupeleke kule juu ndani uweze kutuhudumia, kwa sababu sasa wewe unaangamiza jamii.